Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu tena kuwa na nafasi hii. Kwa jina langu mimi naitwa ni Dr. Zefania Mwalusambo, nikiwa hapa Uyole, Mbeya. Kitu ambacho nakwenda kuzungumza kwa dakika hizi chache, napenda kuongelea juu ya watu wengi ambao wanapenda kusoma Biblia lakini wanashindwa kuielewa. Wanasoma Biblia na wanapenda kusoma Biblia lakini wanashindwa kuielewa. Kusoma Biblia ni jambo lingine na kuielewa Biblia ni jambo lingine. Ndio maana tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Filipo alipokutana na yule towashi alimkuta anasoma kitabu cha Isaya, na swali aliyomuuliza ni hili: je, unayaelewa hayo unayoyasoma? Yule towashi akasema, siwezi kuelewa bila kuongozwa, bila kuelekezwa na mtu. Filipo alianza kumwelekeza, ndipo akaelewa kwamba yalikuwa yanamhusu nani. Watu wengi wanasoma Biblia lakini hawaelewi inahusu nini. Biblia ni kitabu kikubwa chenye maandiko ya namna tofauti. Biblia haifanani na vitabu vingine vya historia, vya sayansi, vya hadithi. Kuna lugha mbalimbali ambazo zimetumika katika Biblia. Kuna mafumbo, kuna mifano, kuna lugha nyingine ambazo sio halisi, ni lugha wakilishi. Unaposoma neno fulani linawakilisha kitu fulani. Kuna nembo, kuna tarakimu. Unaposoma tarakimu fulani inamaanisha kitu fulani, tunaita lugha wakilishi. Kuna nahau, kuna mithali. Mambo yote haya ni lazima uyaelewe katika Biblia ili kuielewa Biblia. Na kwa sababu Biblia kama yalivyo masomo mengine makubwa, ili kuelewa unahitaji kuwa na kanuni. Leo nitazungumza kanuni chache ambazo ukizifuata zitakuelekeza, zitakusaidia kuielewa Biblia kila unaposoma Biblia ina maana gani. Kama vile unapokosa kanuni katika mambo ya hisabati, hesabu moja inaweza ikawa na majibu mengi, lakini kumpa mtu kosa kwamba umekosea hesabu hii, ni lazima kuwe na kanuni. Ndipo utajua kwamba kwa kufuata kanuni hii umekosea. Nina kitabu ambacho kinaitwa Kanuni za Kufasiri Biblia. Ndani humu nimejaribu kuweka kanuni kadhaa, sio zote, ziko nyingi sana, lakini chache ziko humu za kusaidia kusoma Biblia na kuielewa Biblia. Kanuni, hebu nizitaje chache. Kanuni ya kwanza ambayo ni muhimu sana, tunaiita kanuni ya mtiririko wa habari. Mtiririko wa habari. Tunaposema mtiririko wa habari ni kwamba unaposoma Biblia, liwe fungu au iwe sura, au unasoma mstari kadhaa na kutaka kuhubiri, ni lazima ujue mistari hiyo imetanguliwa na nini na inaisha na nini. Ujue habari hiyo ilikoanza, imeanzaje na inamalizikaje. Unapoanza kusoma katikati ya habari, usipoelewa habari hiyo ilikotoka, ilikuwa inahusu nini, unaweza ukaleta maana tofauti kabisa, tofauti kabisa. Ni lazima ujue mtu huyu alikuwa anazungumzia nini unapoanza kusoma ile mistari. Kwa hiyo tunaposema mtiririko wa habari, mistari unayoisoma uijue habari hiyo inahusu nini. Tunaposoma andiko lile la Yohana 14 mstari wa kwanza, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Ni mstari maarufu sana, lakini neno msifadhaike haliwezi kuwa ni neno linaloanza na habari. Ni lazima kuna habari nyuma. Huwezi kumwendea tu mtu ukamwambia usiogope.
Ni lazima kuna dalili za kuogopa, ndio maana unamwambia usiogope. Huu ndio usomaji wa Biblia. Kama naanza na sura ya 14 inasema msifadhaike, ninajua wazi kwamba kuna habari ilikotoka, kuna mfadhaiko ulitokea, kuna mazungumzo yaliyotangulia, hata ikafikia kwamba Yesu anawaambia msifadhaike. Huko ni kufuatilia habari ilikoanzia. Ukirudi nyuma sura ya 13 utagundua kwamba kulikuwa na mjadala kati ya Yesu na wanafunzi wake, ambako mazungumzo yalikotokea aliwaambia kwamba mimi nitaondoka, bado kitambo kidogo mimi naondoka, mtanitafuta sana hamtaniona, na niendako ninyi hamwezi kuja. Ikawatia hofu, wakamuuliza unakwenda wapi Bwana? Akamwambia ninakokwenda ninyi hamwezi kunifuata. Petro anasema Bwana, mimi niko tayari kutoa uhai wangu kwa ajili yako. Yesu akasema kabla jogoo hajawika utakuwa umenikana mara tatu. Hii jambo liliwafadhaisha sana wanafunzi. Kwanza kuambia bado kitambo kidogo naondoka, hamtaniona. Tena akawaambia na ninako kwenda ninyi hamwezi kuja. Unakwenda wapi? Ninako kwenda hamwezi kunifuata. Jambo hili liliwafadhaisha wanafunzi. Baada ya kuwafadhaisha, ndipo tunaingia mstari wa kwanza katika sura ya 14. Anawatia moyo, msifadhaike, kwa sababu ninakokwenda. Anawaambia sababu ya kwenda. Akawaambia nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi sana. Makao ni mengi, lakini mimi naenda kuandalia mahali. Yesu hakusema naenda kuandaa makao. Yesu alisema naenda kuandaa mahali, kwa sababu tunaelewa habari ilikotoka. Ukisema Yesu alikuwa anaenda mbinguni, unaanzia mstari wa kwanza, hujui habari ya nyuma, mazungumzo yalikotoka. Unasema Yesu alikuwa anaenda mbinguni. Sasa kama alienda mbinguni, mbona alisema ninakokwenda hamwezi kuja? Itakuwaje ni mbinguni? Yesu alikuwa anaenda msalabani kutuandalia mahali. Mahali nini? Katika ufalme wake amesema makao ni mengi. Hawezi kwenda kuandaa makao ambayo ni mengi, hawezi. Ila kilichokosekana ni nafasi, ni mahali. Makao yapo, anakwenda kutuandalia mahali. Ninapata maana hii kwa sababu nimejua habari ilikotoka mpaka inakokwenda. Ninapoanzia katikati siwezi kujua kilichokuwa kinazungumzwa. Hii ni kanuni ya mambo mengi ndani ya Biblia. Tunasema unaposoma habari, fuata kanuni ya mtiririko wa habari. Hiyo ni kanuni moja. Hiyo ina mifano mingi. Kuna taarifa nyingi ndani ya Biblia, mafundisho mengi ndani ya Biblia yanafundishwa, lakini ukirudi katika mtiririko wa habari, kilichokuwa kimeanza kusemwa ni kingine, kinachofundishwa mbele ni kingine. Kwa hiyo habari nayo, taarifa inayofikishwa kwa wasikilizaji ni taarifa tofauti kabisa isiyo na maana. Kuna kanuni nyingine inaitwa kanuni ya mtiririko wa Biblia. Mtiririko wa Biblia. Tunaposema mtiririko wa Biblia ni kwamba jambo hili unalolisoma, Biblia nzima inasemaje? Reference zake zinasemaje? Kwa mfano, ninaposema Yesu ni jiwe, jiwe kuu, ndivyo vitabu vingi katika Biblia vinasema. Unaposema mtiririko wa Biblia, maana yake neno hilo unalolifundisha Biblia yote, iwe Agano la Kale, Agano Jipya, Mathayo, iwe Ufunuo, iwe Petro, iwe Waibrania, iwe ni Agano la Kale, linazungumza kitu hicho kama nini. Kwa hiyo unazungumza, unapofundisha jambo uwe na uhakika ndiyo taarifa zilizomo ndani ya Biblia yote. Tunasema ni mtiririko wa Biblia. Kanuni nyingine tunasema ni kanuni ya historia. Kuna kanuni za kijiografia. Labda nizungumze kidogo ya kijiografia.
Hata ya kihistoria pia, lakini nizungumzie ya kijiografia. Kwa mfano, kuna maandiko Paulo alipokuwa anakwenda kufundisha kwa Wagalatia, alifundisha kwa Wakolosai, alifundisha kwa Wakorintho. Unaposoma habari kwa Wagalatia anakuambia katika Yesu Kristo hakuna mwanaume, hakuna mwanamke, wote tuko sawa, hakuna mtumwa. Ndivyo anavyosema kwa Waefeso, ndivyo anavyosema na mahali pengine na kwa Warumi. Katika Kristo hakuna mwanamke, hakuna mwanaume, wote tuko sawa. Unaposoma katika Wakorintho anakuambia mwanamke hapewi nafasi ya kusimama, simpi nafasi mwanamke. Tunajiuliza, kwa nini huku anasema tuko sawa? Kwa nini huku anawakataza? Hiyo ni kanuni ya kijiografia, kwa sababu Wakorintho walikuwa katika maeneo ya mila za Kiarabu, na Waarabu mila zao mwanamke hana nafasi mbele ya mwanaume. Na amepeleka Injili akiwaambia tuko sawa, hawataipokea Injili. Kwa hiyo anawaambia Wakorintho, Wakristo walioamini katika Korintho ambao wamezingirwa na mila kijiografia ya Kiarabu, anawaambia simpi ruhusa mwanamke kusimama mbele ya wanaume kusema. Sisi hapa sio mila yetu, hatuwezi kuchukua mafundisho ya mila ile tukaifundisha kwetu, kwa sababu sio mila yetu. Haya mafundisho tunasema hapa nakuwa nimetumia kanuni ya kijiografia, na katika kanuni ya kijiografia inaungana pia na kanuni ya mila na desturi, kwa sababu mila yao mwanamke hawezi kusimama mbele ya wanaume. Kwa hiyo mila hii ilitumika. Na au anaposema mwanamke asiwe na nywele fupi, awe na nywele ndefu, ni mila ya Kiarabu. Hilo neno tunaliangalia kwa mtazamo wa mila na desturi ya Kiarabu. Unapolileta kwa watu kama sisi, unasema mwanamke Biblia inasema awe na nywele ndefu, utazikuta wapi nywele ndefu? Mazingira, jiografia, mila zetu na desturi havihusiani. Utazikuta wapi? Mpaka ukanunue nyingine za bandia, sio za kwako. Wale zilikuwa za kwao, maana ndio jiografia yao, ndio maisha yao yalivyo. Au ukiona Yesu anafundisha habari za kuja kwake, anazungumza wanawali usiku, wanakuja usiku wa manane, bwana harusi anakuja usiku wa manane, na wanawali wanamsubiri. Kwa nini? Ni mila ya Kiyahudi. Harusi na sherehe zinafanyika usiku, hazifanyiki mchana. Leo kwetu tungesema bwana harusi anamsubiri bwana harusi usiku, tutaanza kujiuliza ni harusi gani inayofanyika usiku? Kwetu mila zetu tunafanya harusi mchana. Kwa hiyo hata katika Biblia tunajifunza Biblia ili uelewe, uzijue kanuni. Kuna kanuni inaitwa kanuni ya mila na desturi. Yesu aliwafundisha watu kutawadha. Kutawadha ni mila ya Kiyahudi. Unapoingia kwenye nyumba ya mtu katika mila ya Kiyahudi, ili aonyeshe kwamba amekupokea, atakuvua viatu, atakunawisha miguu yako na kukufuta. Ni mila ya Kiyahudi. Asingeweza Yesu wala mitume hawakupeleka mila hii kwenda kwa Wakorintho, kwenda kwa Waefeso, kwenda kwa Wagalatia. Ni mila ya Kiyahudi. Leo unapoanzisha mafundisho ya Wakristo ndani ya kanisa kuvua viatu na kutawadha miguu, unafundisha sio Biblia, unafundisha mila na desturi ya Kiyahudi. Kwa hiyo Biblia inatafsiriwa kwa kanuni mbalimbali. Kanuni nyingine ni ya manabii wakuu na manabii wadogo. Lazima ujue. Unaweza je kuielewa Biblia? Agano la Kale kwanza, ujue Agano la Kale na Agano Jipya vinavyoungana, vinaunganaje? Jambo kama limefafanuliwa kikamilifu ndani ya Agano la Kale, utaliona kwenye Agano Jipya halifafanuliwi kirefu, linatajwa tu.
Kama jambo halikueleweka katika Agano la Kale, halikufafanuliwa kirefu katika Agano la Kale, utaliona linavyoelezwa ndani ya Agano Jipya. Ndivyo ilivyo. Sasa Agano la Kale lilikuwa na manabii. Manabii, tuna manabii wa aina mbili. Tunasema tuna manabii wakuu na manabii wadogo. Je, maana yake nini tunaposema manabii wakuu na wengine ni manabii wadogo? Kuna maana gani? Wengi hatujui tafsiri yake. Tunaposema manabii wakuu, maana yake nini? Ni hii. Manabii wakuu ni wale waliotabiri unabii wa muda mrefu sana, miaka 1000 mbele, 2000 mbele, miaka 800, 700, 1000, 2000, 1500 mbele. Ndio waliotabiri unabii wa mambo hayo waliitwa manabii wakuu. Manabii wadogo maana yake nini? Sio kwamba walikuwa wadogo kwa umri au wadogo kwa huduma, hapana. Ni manabii waliotabiri ujumbe utakaotokea katika muda mfupi, miaka michache. Hawa waliitwa manabii wadogo. Na manabii wadogo nao walitofautiana. Wengine unabii wao uliishia ndani ya Agano Jipya, haukuvuka hata kuingia Agano Jipya kabisa. Wapo manabii kama hao. Ukisoma kwa mfano akina Obadia, soma akina Nahum, soma akina Habakuki, soma akina Sefania, unabii wao haukuvuka kabisa kuingia Agano Jipya, uliishia ndani ya Agano la Kale. Ni wachache kina Yoeli ambao unabii wao ulivuka kuingia Agano Jipya, lakini uliishia mwanzo wa Agano Jipya, mwanzo wa Agano Jipya, haukuendelea tena. Kwa kanuni hii ya manabii wakuu na manabii wadogo, huwezi kufundisha mambo ya mwisho wa dunia kwa kutumia maandiko ya manabii wadogo. Unakuwa umevunja kanuni, kwa sababu manabii wadogo unabii wao wote uliishia ndani ya Agano Jipya la Kale. Wale waliovuka uliishia mwanzo wa kanisa. Unapofundisha mambo ya wakati huu na wakati ujao, unatumia maandiko ya manabii wadogo, umevunja kanuni sana. Unabii wao uliisha, ulipita. Muda wa siku za mwisho, muda tulio nao, maandiko tunayofundisha ni manabii wakuu, kwa sababu wao unabii wao ulienda muda mrefu mpaka mwisho wa dunia. Unapofundisha mambo ya mwisho wa dunia kwa kutumia manabii wadogo, ni lazima utafundisha uongo, ni lazima utafundisha kitu ambacho sio sahihi, kwa sababu hawakutabiri chochote cha wakati huu wale manabii wadogo. Ni kanuni uijue kwa nini wanaitwa manabii wadogo na wengine wanaitwa manabii wakuu. Kuna kanuni ya lugha. Lugha tunasema kuna lugha wakilishi. Ukiona hiyo lugha inawakilisha kitu fulani. Lugha wakilishi zimo ndani ya Biblia, usijue, ambazo hazileti maana halisi, ila zinawakilisha jambo. Mfano, tunaposema Mungu wetu ameketi katika kiti cha enzi, tunaposema Mungu ameketi katika kiti cha enzi, watu wanakuwa na mawazo ya kibinadamu kama vile tunavyokaa kwenye viti vyetu vya viti. Sasa hivi mimi nipo hapa nimekaa kwenye kiti, wanadhani na Mungu amekaa kwenye kiti. Wafalme wa dunia hii wanakaa kwenye viti, wanadhani na Mungu amekaa kwenye kiti. Sasa Biblia hiyo hiyo inatuambia hivi, Mungu ni roho. Maana yake nini tunaposema Mungu roho? Kuwa Mungu roho maana yake nini? Maana yake Mungu ameenea dunia yote. Ukienda baharini yupo Mungu, ukienda nchi kavu yuko Mungu, hapo ulipo unanisikiliza Mungu yupo, mimi hapa nipo Mungu yupo. Ukienda Dar es Salaam Mungu yupo, nenda Arusha Mungu yupo, nenda Ulaya Mungu yupo, nenda Marekani Mungu yupo. Mungu ameenea dunia yote. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni roho, hana mwili.
Ndio maana mimi namuomba hapa Mungu. Ninapomuomba sina mashaka kwamba labda Mungu amesafiri yuko Marekani sasa. Nisije nikaomba kumbe hayupo au yuko Afrika ya Kusini. Ninaomba nikiwa na hakika hapa ninapoomba Mungu yupo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho, hana mwili. Ndio maana ya roho. Sasa je, huyu Mungu roho anakaa kwenye kiti? Kiti kiko wapi anachokaa? Anayeweza kukaa kwenye kiti ni mwili, sio roho. Biblia inaposema Mungu ameketi kwenye kiti, kiti ni neno linalowakilisha ufalme, linalowakilisha mamlaka, linalowakilisha utawala wa Mungu. Mungu yuko kwenye utawala. Tunasema Mungu yuko kwenye kiti. Biblia inaposema Mungu ameketi kwenye kiti, hana maana ana mwili amekaa kwenye kiti, ina maana Mungu ametawala, Mungu amemiliki. Ndio tafsiri, ni maneno yanayowakilisha. Tunapo katika mitaa yetu na maeneo yetu mbalimbali, tunakuwa na watu wanaitwa wenye viti. Tunamchagua au mwenyekiti wa kamati, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa na kadhalika na kadhalika. Tunapomwita mwenyekiti, hatumpi kiti wala hatembei na kiti barabarani alafu tukasema yule ni mwenyekiti. Watu watasema kiti kiko wapi alicho nacho? Lile neno mwenyekiti linaashiria mamlaka yake, nguvu yake, power yake. Tunaposema Mungu amekaa kwenye kiti, ni neno linalowakilisha power yake, utawala wake, mamlaka yake. Kwa hiyo Mungu hana kiti. Ni lugha, ni kutafsiri maneno yanayowakilisha. Tunapozungumza habari ya mbingu, ujue kwamba kuna mbingu za aina mbili. Kuna mbingu inayoonekana kwa macho, ndio hii anga tunaliona kwa macho. Anga lipo, tunaliona kwa macho. Hiyo ni mbingu, inaitwa mbingu hiyo. Lakini kuna mbingu ya kiroho ambayo hatuioni kwa macho. Mbingu ya kiroho ikiwa ya kiroho, manake iko kila mahali. Unaposema kiroho, manake imeenea. Mbingu ya macho ya kimwili tunaiona, tunaweza tukasema ile mbingu kule juu. Na Biblia pia inatuambia kuna dunia, kuna ulimwengu tunaouona kwa macho. Huu ni ulimwengu, hii ni dunia. Lakini pia upo ulimwengu ambao hatuuoni, ambao ni wa watakatifu, na ndiko Mungu anakokaa. Watu tunaposema mbinguni, Mungu yuko mbinguni, watu wanaangalia mbingu tunazoziona kwa macho ya nyama. Wanasema kule juu mbinguni. Mungu hakai kwenye mbingu unazoziona wewe. Mbingu za Mungu hazionekani. Mungu za Mungu ni za kiroho. Huwezi kuonyesha juu wala chini. Dunia ya Mungu, Biblia inasema heri wenye upole watairithi nchi. Sisi tuliomwamini Yesu, Biblia inasema tutairithi nchi. Nchi gani tunairithi? Tunarithi hii nchi tunayoiona. Iko nchi inayoonekana kwa macho, iko nchi iliyo nchi ya kiroho. Sisi ni watu wa kiroho. Ujue maneno wakilishi yanayowakilisha kitu. Unaposema, unapoona wakati mwingine Biblia badala ya kutumia neno utukufu anatumia neno wingu. Ukiona wingu, Mungu hazungumzi mawingu ya angani tunayoona kwa macho. Neno mawingu linazungumzia juu ya utukufu. Kuna mawingu tunayoyaona kwa macho ya nyama, kuna mawingu tunayoyaona kwa macho ya kiroho. Kwa hiyo anaposema mawingu, usifikiri ni mawingu unayoyaona wewe. Ni neno linalowakilisha kitu fulani. Katika Agano Jipya wakati fulani linawakilisha moshi. Anasema nikaona moshi. Sio moshi unaouona wewe, kuna moshi wa kiroho unaowakilisha utukufu. Kwa hiyo unaposoma tu habari ya moshi, anayejua maneno yanayowakilisha, unajua anazungumzia ni utukufu. Anaposema mawingu, anazungumzia ni utukufu. Anaposema nikaona mlima, anazungumzia sio milima unayoiona kwa macho. Sisi ni watu wa milima ya kiroho, yaani tuko juu, tuko mahali palipotukuka katika ulimwengu wa kiroho.
Mungu anapozungumza watu wangu wako mlimani, hazungumzi milima, milima tunayoiona kwa macho, ni maneno yanayowakilisha kitu fulani. Hiyo ni kanuni nyingine. Kuna kanuni ya tarakimu. Tarakimu. Kila tarakimu inayosemwa katika Biblia ina maana yake. Ukiigeuza unapoteza maana ya Biblia. Kuna tarakimu zinazotumika sana katika kufasiri Biblia. Kwa mfano utaiona kuna 3, kuna 4, kuna 7, kuna 12, kuna 40, kuna 70, kuna 1000, kuna 144, hata kuna 24. Hizi ni tarakimu zinazotumika ndani ya Biblia. Zile tarakimu haziwakilishi namba kamili au halisi unayoijua wewe, zina maana yake. Mara nyingi unaposoma 4 ujue kwamba hicho ni kitu cha ulimwengu, kwa sababu dunia ina pembe 4: kusini, kaskazini, magharibi na mashariki. 4 katika Biblia inatumika sana kuelezea mambo yanayohusu ulimwengu. Ndio maana hata Yesu kufa kwake alitundikwa kwenye msalaba. Msalaba una pembe ngapi? Una pembe 4. Yesu aliponyosha mikono yake msalabani, msalaba ulikuwa na sehemu 4: kusini, kaskazini, mashariki, magharibi. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuja kuufia ulimwengu. Kwa hiyo uzijue kanuni. Unaposoma Biblia na kutumia kanuni itakusaidia kuielewa, ili usiende tu ukawa na maana. Mwingine anakuambia maana yangu ni hii, mwingine anasema mimi naona maana yangu ni hii. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuna kanuni. Kanuni inakufanya uwe, wakati mwingine ukifuata kanuni itakupa jibu ambalo hata wewe hulipendi. Kwa kutumia kanuni hii naona jibu hili ni kama linakuja ambavyo mimi silitaki. Lakini utafanyaje? Utalikataa? Huwezi kulikataa kwa sababu ndivyo kanuni inavyosema. Wale mnaopenda kusoma Biblia na kuielewa, jitahidi kufuatilia kanuni. Nimekupa kanuni chache tu, lakini ziko nyingi ambazo zinawafanya watu wasome Biblia waelewe vibaya au wasielewe kabisa, kwa sababu ya kukosa kanuni zinazotuongoza kuielewa Biblia. Nadhani kwa haya machache, hizi kanuni chache nilizokupa leo zinaweza kukusaidia kwa hatua fulani, lakini ukitaka zaidi utazipata zaidi. Tunazo kanuni nyingi na kitabu chake kinapatikana, kinaitwa Kanuni za Kufasiri Biblia. Tunapatikana Uyole wa Msakosi. Sio kwamba yumo. Wanaosema kanisa halimo katika Ufunuo, kanisa limo, ila halitaji kwa jina la kanisa. Kanisa linajulikana kama wateule. Ukisoma katika Ufunuo unasoma habari ya wateule waliooshwa dhambi zao, waliovaa mavazi meupe. Ni nani hao? Ni kanisa. Hakuna neno kanisa, lakini kuna majina mengine. Linatajwa kama mkutano mkuu. Nikaona mkutano mkuu asiyoweza kuhesabu mtu, ni kanisa. Maandiko mengine yanasema nikaona wale walionunuliwa kwa damu ya mwana-kondoo. Ni nani? Ni kanisa. Wateule na waaminifu ni kanisa. Sehemu nyingine inasema kwamba nikaona yule mnyama anapigana na watakatifu. Watakatifu ni nani? Ni kanisa. Sasa unapotafuta ndani ya Ufunuo neno kanisa hutaliona, utaona majina mengine. Yesu, kanisa sio jina moja tu la kanisa. Kanisa inaitwa mwili wa Kristo, linaitwa bibi harusi, unayoona ndani ya Ufunuo, linaitwa waaminifu, wateule, mkutano wa Mungu. Wamo ndani 144,000 liko humo, wenye uhai liko humo. Yote haya yanalizungumzia kanisa kwa majina mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimejaribu kukupa kifupi kitabu cha Ufunuo kinavyoweza kueleza. Ukisoma sura ya 8 inaelezea habari za Pentekoste.
Sura ya 8 unapeleka mbele, lakini haikupeleki mbele. Ukifuatia utaona sura ya 8 ya Ufunuo ilikuwa inazungumza mambo ya Pentekoste. Ukizungumza sura ya 12 inazungumzia habari za msalabani, sio mbinguni. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo kinafunua mambo ambayo yapo sasa, yalitabiriwa, ili tuyajue. Tunaingia ndani ya Ufunuo, tunapata ufafanuzi wa mambo yaliyotabiriwa. Ufunuo hatabiri, waliotabiri ni manabii. Yohana hakuwa nabii, alikuwa anafunua. Wengine wanasema mbona kinasema ni kitabu cha unabii? Anayetii maneno ya kitabu hiki cha unabii. Ni kweli kitabu cha Ufunuo kinafunua unabii, lakini hakitabiri unabii. Mungu akubariki. Kwa dakika hizi chache nimejaribu kufafanulia uelewe, uanze kusoma upya kuhusu kitabu cha Ufunuo. Utakuta kweli nyingi unazodaiwa kuzifanya, lakini umeziacha ukisubiri kwamba zitapatikana mbele. Huko mbele haziko. Ni wakati huu kanisa lifanye yale ambayo Mungu ameweka. Nakutakia amani ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe na Bwana.